Naam, ni tarehe ya kwanza ama siku ya kwanza ya mwezi wa pili, na hii ni baada ya mwezi uliolalamikiwa sana kwamba ni mrefu mno, na jana wengineo walikuwa kwenye mkesha wa kukaribisha mwezi mpya wa Februari. Mimi naitwa Ramadhan Ngoda, nikukaribishe katika Jamii Leo siku hii ya leo niweze kukujuza yale ambayo yamejiri katika mtandao wetu wa JamiiForums siku hii ya leo, na tunaanzia hapa hapa nchini ambapo Tanzania yasema ilimuunga mkono Amina Mohammed kugombea AU. Tanzania imekanusha madai kwamba baadhi ya mataifa ya Afrika Mashariki hayakumuunga mkono ama kumpigia kura mgombea Amina Mohammed wa Kenya katika uchaguzi wa mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika. Amina ambaye ni waziri wa mambo ya nje wa Kenya alidai kuwa amehujumiwa na baadhi ya nchi za Afrika Mashariki, hivyo kupelekea kushindwa na mwenzake wa Chad Musa Faki Mahamat ambaye sasa ni mwenyekiti wa tume hiyo ya Umoja wa Afrika. Na tunaambiwa kwamba akizungumza jijini Addis Ababa baada ya kuulizwa kuhusu shutuma hizo, waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Augustine Mahiga amesema madai katika baadhi ya vyombo vya habari nchini Kenya kuhusu uchaguzi huo ni ya kupotosha, bali ilimuunga mkono mgombea wake katika kinyang'anyiro hicho. Hiyo ni habari yetu ambayo tunaifungua nayo siku hii ya leo. Kwa upande wa takwimu, maoni tuliokusanya ni zaidi ya 6,600 na mtazamo ukionyesha asilimia 60 wamemkosoa Amina na kumtaka akubali matokeo, na kwa upande wa asilimia 40 wenyewe wamesapoti malalamiko yake. Na tukaangalie alichokiandika mdau wetu ambaye anaanza ni Mfia Nchi, anasema kwani aliyechaguliwa hatoki Afrika? Tusilete ubaguzi kwani mambo ya msingi, tusilete ubaguzi kwenye mambo ya msingi. Kuwa Mkenya hakumpi nafasi ya Tanzania kumpigia kura. Afrika ni moja, hapa ni uwezo tu. Ukenya sijui Utanzania haupo. Nyonka anasema ni kweli kuna umuhimu wa Wanaafrika Mashariki kuwa pamoja, lakini kwa hili Mahiga amemaliza, tugange yajayo. Tukaangalia sasa habari yetu ya pili, na ni kuhusiana na Tanzania kupata mkopo wa Euro milioni 100 kutoka Ufaransa. Serikali ya Ufaransa kupitia Benki ya Maendeleo ya nchi hiyo AFD imeahidi kuipatia Tanzania mkopo wenye masharti nafuu kutoka wastani wa Euro milioni 50 hadi milioni 100 kwa mwaka katika miaka ijayo kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo hapa nchini. Hayo yamesemwa na balozi wa Ufaransa nchini Tanzania Malika Berak Ikulu jijini Dar es Salaam alipokutana na kufanya mazungumzo na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Ni habari yetu ya pili hiyo, na kwa upande wa takwimu maoni ni 3,500 na asilimia 68 wameshauri mikopo hii itumike vizuri na kwa tija. Asilimia 32 wamehoji kuhusu ahadi ya serikali kutokopa nje. Na kwa upande wa maoni ya wadau, anayetufungulia ni Mitale, anasema umakini wa matumizi ya mikopo hii ujielekeze katika kuzuia kuja kukopa au kuomba misaada miaka ijayo, na hili ni jukumu la kila Mtanzania, sio serikali tu. Kitambilo anasema serikali si ilisema awamu hii hatuhitaji misaada, bali tutatumia rasilimali zetu vizuri ili sisi ndio tutoe misaada na mikopo, yani donor country. Twende katika hoja siku hii ya leo. Queen V anasema ni kweli dhahabu ina tabia ya kupotea kimazingara? Watu husema kuwa dhahabu mara nyingi hupotea kimazingara, yani unaweza kuiweka ikapotea. Wanahusisha na mambo ya majini nadhani, ndivyo anavyosema yeye, na anaendelea kwa kusema kwamba wengine huenda mbali na kusema ukinunua dhahabu unatakiwa kuiweka kwenye maji usiku kucha na kisha asubuhi uamke na unywe ile maji ili isipotee. Kuna ukweli wowote katika hili? Ndivyo anavyouliza hivyo. Na kabla hatujakwenda kuangalia majibu ya waliomjibu, kwa upande wa takwimu, asilimia 51 ya wachangiaji zaidi ya 2800 wamedai ni uzushi tu na imani potofu, wakati asilimia 49 wamedai inawezekana kuwa ni kweli. Kwa upande wa maoni ya wadau, tukianza naye Mwafrika anasema inawezekana ikawa kweli, maana hata mpenzi wangu cheni yake ilipotea katika mazingira ya kutatanisha sana. Ndivyo anavyosema. Wakati anayemfuatia ni Escobar anasema kwamba hizo ni imani tu sawa na zile za zamani, eti ndugu zetu albino huwa wanapoteaga tu. Ndivyo anavyokamilisha hivyo, na ndivyo anavyotufikisha tamati ya Jamii Leo kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Ramadhan Ngoda, nikusihi tu kwamba usiache kuendelea kutufuatilia katika mitandao ya Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube kwa kuandika tu JamiiForums. Mwanzo mwema wa Februari.